Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Hassani Maya Omari, ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Ni kweli kumetokea ajali ya gari kugongana na bajaji na kusababisha majeruhi na uharibifu wa mali. Leo Julai 8, 2023 majira ya saa 3 asubuhi kumetokea ajali ya basi aina ya Yutong yenye namba za usajili T 279 BZX mali ya kampuni ya Esther iliyokuwa inatokea Dar es Salaam kuelekea Kiomboi mkoani Singida, ikiendeshwa na Fauzi Abbas Mtakwa miaka 32, dereva na mkazi wa Dar es Salaam. Gari hiyo au basi hilo liligongana na bajaji isiyo na namba za usajili ikiendeshwa na Ramadhani Abdalla miaka 25, ikitokea maeneo ya Morogoro mjini kuelekea Kihonda ikiwa na abiria wanne. Ajali hiyo imetokea maeneo ya Kihonda Mbuyuni na kusababisha majeruhi watano waliokuwepo kwenye bajaji hiyo ambao ni Kondo Abdalla miaka 50 mkazi wa Dar es Salaam, Nelson Mkanga miaka 30 mkazi wa Kihonda Morogoro, Sudi Boazi miaka 58 mkazi wa Kihonda Morogoro, Innocent Mabuli miaka 16 mkazi wa Kihonda na Ramadhani Juma miaka 25 mkazi wa Kihonda ambaye ndio alikuwa dereva wa bajaji hiyo. Majeruhi wote hawa wamefikishwa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro kwa ajili ya matibabu. Chanzo cha ajali hii ni dereva wa basi hilo kupita gari jingine bila kuchukua tahadhari na kusababisha ajali hiyo, ambapo dereva huyo tunamshikilia kwa ajili ya mahojiano zaidi. Kwenye ajali yote ya traffic, ile basi na abiria, kwa kinachofanyika inafanywa inspection, vehicle inspection, kwa tunabaki na ile vehicle inspection report, ila huyo dereva anashikiliwa kwa sababu ndio mwenye kosa, ikusudi kuruhusu hiyo gari iendelee na safari. Kikubwa pale tunachokiangalia ni vehicle inspection report.
Naitwa Bilai Isa, ni mratibu wa tiba na tafiti, pia ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kama taarifa ambazo tunazipata kwamba kulikuwa na ajali ya basi ambayo imegonga bajaji maeneo ya Kihonda Mbuyuni. Kwa hapa kwetu tumepata majeruhi kuanzia saa 4 na tulikuwa na idadi ya majeruhi watano, wanne wanaume, mmoja wa kike. Miongoni mwao wagonjwa karibu majeruhi wanne ni hali zao hazijawa nzuri sana, lakini timu ya madaktari inaendelea kupambana kutoa huduma, lakini miongoni mwao wanne mmoja wao hali yake sio mbaya. Kwa hiyo tunashukuru pia timu ya madaktari na ndugu wamepatikana kwa wakati na watupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo kwa hao majeruhi ambao hali zao sio nzuri tuendelee kuwaombea, lakini matibabu yanaendelea kama kawaida. Ya wengi wamepata mivunjiko ya mifupa, ya miguu na mapaja, lakini pia kuna mivunjiko ya kichwa. Na kwa sababu hospitali pia tuna huduma za CT scan, kwa hiyo wanaendelea kufanyia vipimo ili kuona extent ya mivunjiko imefikia hatua gani, ili kama itaonekana kwamba tiba itakiwa kuendelea kupewa mwongozo kwenda hospitali za rufaa, amini za National Hospital ya Muhimbili, wanaweza kupeleka, lakini na uhakika kwamba wataendelea na kutoa matibabu na wagonjwa wataendelea kwa vizuri, hali zao zitaendelea vizuri.